Tena tunaendelea na mazungumzo yetu hapa studioni. Wakili Komolo, tumezungumzia jinsi alivyozungumzia wakili Kivuva na vile vile wakili na kiongozi wa kidini Sheikh Ibrahim Lethome ni kuhusiana na masuala ya sheria. Na tunafahamu kuna masuala ambayo yanakinzana na maadili ya Kiafrika, maadili ya kikatiba na kadhalika. Tunaposikiza kwamba kesi hii iliangalia kwa mapana na marefu haki ambazo watu ambao wanataka kujihusisha katika mahusiano ya jinsia moja walikuwa wanataka haki, ni haki za aina gani? Kwani hizi haki hawazipati kimsingi, kisheria, kikatiba kwa sasa?
Asante sana Nimrod. Naomba kutofautiana na Sheikh na ndugu yangu Kivuva. Ile kesi ilikuwa mahakama, haikuwa mambo ya watu wa jinsia moja kuoana. Ilikuwa mambo watu wa jinsia moja kukubaliwa kukuwa na National Association. Katiba Article 45 inasema kwamba marriage, ile mambo ya ndoa lazima iwe kati ya mwanaume na mwanamke. Hatujafikia hapo. Wale activists hawajafikia hapo na ile kesi yao. Chenye wamefanya ni kwamba wanataka wakubaliwe wakuwe na haki ya kukuwa na association ili mambo yao yashughulikiwe vile wanavyotaka. Na ni haki ya kila mtu hapa Kenya, hata ya Wakristo, ya Waislamu, wananchi, wanawake, vijana kukuwa na National Association. Na ukiangalia ile uamuzi wa mahakama kuu na Supreme Court, tutaona kwamba ile focus ilikuwa kuwa na National Association. Na hawa ni Wakenya, kwa nini tuwakataze kukuwa na National Association ile ambayo inakuwa regulated? Tunajua wanatoa pesa wapi, tunajua nani wameajiriwa kwa hiyo association na wanafanya nini. Ni muhimu kujua
Lakini mpaka kufikia sasa masuala haya ya watu kushiriki ndoa za jinsia moja ama mahusiano ya jinsia moja kikatiba hayakubaliki. Sasa itakuwaje kwamba mtumie sheria, kutumia sheria nyingine ambayo inawapa nafasi sasa kuweza kutambulika ikiwa kisheria, kikatiba hawatambuliki katika
sio kweli kwamba mambo ya watu wa gay, lesbians nini hawakubaliki kikatiba ku associate. Mambo ambayo watu wengi wanaongea juu yake ni ile inaitwa unnatural sex. Na natural sex is not defined in the constitution. Na hatuwezi fikia hapo kwa sababu hatujaanza kuongea mambo ya same sex marriage. Tumeanza kuongea mambo ya wao kukutana, kuongea mambo yao na mambo kama hayo. Ni muhimu kujua kwamba kuna NGOs nyingi hapa Kenya, CBOs nini, ambao tayari wanafanya kazi kwa hii mambo ya same sex, kwa mambo ya LGBTIQ, kwa sababu ni kitu pana, sio kitu moja tu ya kuchumbiana. Na kwa hivyo kukuwa na another association is not anything very special. Nilikuwa nataka kusema kwamba kuna nchi 32 hapa ulimwengu ambazo wamekubali mambo ya same sex relationships, wanaiziita civil partnerships. Kati ya nchi hizi 32, nchi 22, sorry, walifanya ile mabadiliko kwa sheria yao. Kwa hivyo walienda kwa ile inaitwa legislative route. Nchi 10 walifanya ile inaitwa litigation, mahakama including South Africa, mahakama ndio iliwaambia kwamba kulingana na zile Bill of Rights ambazo ziko hapa ni muhimu kwamba you recognize civil partnerships. Ninavyoona ni kwamba wale wanaharakati wa Kenya wameamua kuchukua hiyo route ya mahakama kwa sababu ukienda referendum hapa hawatashinda. Na ni muhimu kujua kwamba mambo ya civil partnerships sio mambo ya kuchumbiana peke yake. Kuna pia ile haki ya kukuwa na mali pamoja, kuna ile haki ya adoption, kuna ile haki ya ku access public health, public services, kwa sababu unajua mambo haya yote. Na hizi ni rights ambazo tayari kila mtu wana enjoy hapa Kenya. Shida ni kwamba wale ambao wanaitwa gay, lesbians, LGBTQ group pengine hawapatiwi hizo haki vile ambavyo wanafaa kupata, wanastahili kupewa.
wanastahili kupata? Asante sana wakili Komolo. Askofu, nafikiri wakati mzuri kukuleta wewe sasa, manake bila shaka najua una maoni kinzani kuhusiana na swala hili.
Asante. Asante sana Nimrod. Nataka niseme ya kwamba nimewasikia wakili bila wamesema na wakaleta kweli jinsi ambao hii kesi ilipata kufuatiliwa na mahali imefika. Nimesikia ndugu yangu Komolo ni kama anajaribu Kusisitiza ya kwamba hawa watu wanafaa wapewe haki yao. Jambo ningependa kusema ni ya kwamba kila sehemu ama kila nchi, licha ya kwamba kuna nchi ambazo zimekubali jambo hii, but kuna vitu ambavyo tunaita ni values. Na hizi values ambazo tunaongea juu yake lazima tuangalie kwa undani. Na wakati ambao watu hawa wanatafuta kitu kama registration, inamaanisha ya kwamba wanataka sasa wawe recognized publicly, ili ya kwamba wanaweza kuendeleza jambo hili katika njia ya wazi. Wanaweza kuweka sugarcoating, waweke majina mengi, NGO na mambo kama haya. Na hiyo haimaanishi ya kwamba tunakataa ya kwamba mambo hii haiko. Mambo hii iko pamoja nasi. Lakini jambo tunasema ni ya kwamba kama viongozi wa dini ni ya kwamba value yetu na katiba yetu haijakubali ya kwamba tukubali watu wale wawe wazi wakifanya mambo yao. Ya, kama mambo ya kidini na Biblia ambao tuna draw our values, Mungu ambaye alituumba, unajua ukitaka jua hata simu ukinunua, unataka kujua kuhusu hiyo simu, unaenda kwa manual. So manual ambao Mungu ametupatia hakuna mahali ambao tuliona Mungu akianzisha jambo kama hili. Na mahali ambao tumesikia mambo hii ikitokea, inamaanisha ni wakati Mungu ameacha watu na wakaingilia, na mwishowe ikawa na madhara mingi sana. Kwa hivyo kama dini sisi, licha ya kwamba ilikubaliwa kuwa register mambo kama haya, kama dini hatuwezi tukakubali mambo haya ifanyike. Hiyo ni kujaribu generation yetu ya watoto wetu.
Asante sana Kasisi. Nataka niseme wazi kwamba katika mazingira mengine mengi swala hili la ushoga ama usagaji, maanake tuliite kwa neno hilo, maanake kwa kizungu tunatumia maneno tofauti, ni masuala ambayo si mageni hata hapa nchini ni masuala ambayo yamekuwepo, lakini yamekuwepo kwa siri. Daktari, nataka nikuulize kwa nini unahisi kwa sasa hivi yanajitokeza hadharani na ni kana kwamba kuna msukumo fulani? Halafu pili, kuna baadhi wametoa semi na si maneno yangu. Nataka niseme hadharani kwamba kuna baadhi ambao wamesema katika wale ambao wamejihusisha katika ndoa ama mahusiano ya jinsia moja, kuna matatizo fulani wamekabiliana nayo katika maisha yao kiakili. Kama mshauri nasaha, sijui kama ni masuala ambayo umewahi kukumbana nayo na ni kitu gani ambacho kinamfanya mtu ambaye amezaliwa mume kwa mfano akataka kuwa mwanamke au akataka kuwa na uhusiano na mtu ambaye ni jinsia yake. Tueleze kwa mapana na marefu, maanake nafikiri ni watu ambao unakutana nao na kushauriana nao.
Asanti sana Nimrod, na muniruhusu leo niongee na taifa la Kenya kama mama kwanza, niongee pia kama mwalimu, maanake mimi ni mhadhiri chuo kikuu cha Africa Nazarene University, na pia niongee kama mshauri nasaha na mcha Mungu. Nikiongea haya utapata kuna kwingine hatutaelewana na hawa, tutaelewana na wale. Maanake kama mama, wazazi ambao wanatuangalia saa hii, hasa wale ninaletewa watoto wao wametolewa pale shule, mwalimu nikimwangalia ni kutoelewa, amemuita lesbian ama gay. Huyo mtoto akifika kwangu tayari amepitia unyanyapaa mwingi sana. Akiletwa kwangu sasa, sisi tunakuwa watu wa mapenzi mengi sana, kwa sababu tumejua wengi wao ni pengo kubwa sana na wote mimi niko na hao watu penye tunasema wako katika, ukiingia dini zote wako, ukiingia katika organization zote hapa Kenya wako. Lakini nikiangalia ninaweza kuongea mambo ni mengi. Kama tungekuwa na daktari hapa, wale wanaitwa intersex na wale wanajaribu ku transgender, unaweza hata wewe uangalia tu hivi uulize Mungu ama umwambie asanti, mimi hukuniumba vile. Sasa hayo unaona moyo wa huruma unaingia. Tukiingia hawa wanajiita gay na lesbians na bisexual. Kwangu mimi pia kuna upungufu wa afya ya kiakili kwa wengine. Hao ni kina nani? Wale unasikia hata kama ako na mpenzi mmoja, uhusiano na mtu mmoja, ni ngumu sana uone yale. Wanakuwa na wengi. Na pia kwa nini hata uwashike wengine kwa nguvu? Kwa nini utake kuingiza wengine katika kikundi chako? Ni kumaanisha wewe uko na kasro fulani. Sasa hiyo ndio tunaita kwa kizungu sex perversion. Sasa wale watu wanahitaji ushauri wetu, wanahitaji kuwekelewa mikono na hao, wanahitaji kuona psychiatrist. Kuna wengine hapa wale roho yangu inaumia sana kwa sababu yao. Hawa the young ones, kizazi hiki kichanga, hao ndio ninakuwa na wao 80% wale wanakujanga kwangu.
Watu wazima ni wachache, wengine ni wakati ameshikwa na bibi yake ama ameshikwa na bwana yake. Hapa ndio sasa mambo ikiumana ndio wanajitokelezea. Ni vizuri tujue kuna wale watoto ambao wameumia sana katika mazingira ya nyumbani. Unapata kama ni baba venye amemfanyia mama, mtoto akiona anafika pahali anasema mimi kama kukua mwanaume ni hii, nimeamua kutoka leo mimi nitakuwa mwanamke, ama vice versa. Kwa hivyo kuna wale, pia kuna wengine walifanyiwa vitendo ama walifanyiwa mambo ya kiunyama na jinsia ya tofauti.
Tofauti na yake.
Sasa kwa akili yake, ubongo wetu ni ubongo ambao ni wa ajabu sana. Unaweza ingiza tu kitu pale, tunaita skima. Ikiingiza hii, hao wote hawa ni wanyama. Kwa hivyo hakuna wakati mimi nitakuwa nikiwa na uhusiano na hawa wanyama. Na unapata hata akiwa mdogo aende hivyo mpaka akuwe mkubwa, ameingiza hiyo. Hiyo ni trauma kubwa sana. Nasema hivi kwa sababu wale wote mimi huletewa hawakujangi pale ati na wanataka kuishi vile. Anataka niongee hapa katika runiga ya Kenya Citizen. Wengi wanakuambia sasa, wanapata nafasi ya kujieleza. Na hapo anafika pale anakuuliza, ninajua hapa kuna kitu inakuwa haingiani na mimi. Hata mimi ninahisi siko sawa.
Ina maana kwamba baadhi yao wanajua kuna kasoro.
Exactly. Na hao sasa tunaanza safari na wao. Na ninaomba walimu, tafadhali usiite mtoto wa wenyewe kwanza wa umri hiyo ya miaka ya chini, hata hajafikisha 18, umuite lesbian ama gay. Hata niko na vita kubwa sana na hiyo LGBTQ movement wakijiita sasa rainbow. Wengine pale naweza waambia, wengine wamepungukiwa na afya ya kiakili, lakini wanataka kujiingiza na wale ukiangalia genuinely. Si sahi hata mumeingiza manans na mafadha huko, ndio wanaitwa asexual. Kama sasa hawa wanaambiwa wewe hufanyi ngono, kwa hivyo hata wewe umewekwa pale. Na ni vizuri tujue upindi wa mvua rainbow ilianzishwa mwaka 1978 pale Kansas, Amerika, Umarekani. Na nani? Na mwenye alikuwa activist. Na ninawaomba mawakili sana, let us not kill our generation. Manake yule activist yeye alilipwa pesa mingi, akatoka na bendera ya kusema hawa ni watu wa marangi mingi. Na walikuwa sasa gay movement peke yake. Sasa imeenda, wameenda wakiongeza hiyo rainbow, imeenda ikiongezewa. Wale ninahuzunika kwa sababu yao sana ni wale wako primary school, shule za msingi, wako secondary na pia wako university. Manake sasa kama wazazi pia tukifika kusema tuko na wakati tuko na nafasi kubwa ya kurekebisha. Na sasa si kuwatenga. Tukiwatenga hatuwapati.
Daktari, nitakuja kwako maanake unatupa ufafanuzi mzuri haswa katika skuli, maanake ni swala ambalo tumeliona pia linajitokeza kwa wingi. Utatueleza baadaye msukumo unatoka wapi haswa katika skuli, ni nani wanashiriki kuwaingiza wenzao pindi tu mtu anapoingia, aidha ni shule ya upili au hata ikiwa ni shule ya msingi ambazo ni za bweni. Na nitarejea kwako Sheikh Lithome, najua kuna mengi yanayokukera kuhusiana na masuala haya.
Naam.
Nafikiri nafasi nzuri ni kuulize, unahisi kama nilivyomuuliza daktari, maanake masuala haya sisemi kwamba ni mageni sana, ni masuala ambayo yamejitokeza miaka ya nyuma.
Naam.
Lakini kwa sasa hivi unahisi kwamba kuna msukumo fulani kuweka masuala haya bayana, kwa mtazamo upi kwa mfano, na kumpendeza nani ama kumsaidia nani katika masuala haya?
Kwa kweli Nimro, naposikiza mjadala huu ukiendelea, bila shaka mambo mengi yanamkera mtu, na hasa ukiangalia kwa mtizamo wa kidini. Kasisi pale alisema kuwa sisi hatukujiumba, Mwenyezi Mungu ndio ametuumba. Na huyu Mwenyezi Mungu ambaye alituumba ni mjuzi zaidi kuliko sote wanadamu, ni kipi kizuri kwetu na ni kipi kibaya kwetu. Na vitabu vyote vitakatifu vimeeleza namna ya kuendelea. Na nataka unipe ruhusa kidogo nimjibu wakili mwenzangu hapa aliposema kuwa hawajazungumzia habari ya uhusiano wa ndoa ama mambo ya kuchumbiana. Wametaka kusajiliwa, kwa hivyo ni uhuru wa uhusiano. Wakili anajua zaidi na yeye ni msomi kuliko sote hapa masala haya ya katiba, ni kuwa kila jumuiya inapoundwa na watu wanapohusiana wana malengo fulani wanataka kutimiza. Swali ni hili, na jamani, tusijaribu kuwachezea akili za Wakenya, watu wana akili zao. Jumuiya imeundwa, ina lengo gani? Kutekeleza Mahitaji yao ni mahitaji yao gani ambao ni tofauti na watu wengine?
Naam. Maanake kama wanapozungumzia masuala ya afya, wanakwenda hospitali kupata matibabu kama watu wengine.
Kwa sababu hakuna mtu. Kwa mfano, ukiangalia mmoja katika wale walioenda kotini anasema alibaguliwa wakati wa kwenda kunyolewa nywele. Nataka unionyeshe jengo la kinyozi ama duka la kinyozi ambapo mtu akiingia huulizwa kilicho baina ya miguu yako unakitumia vipi? Ni wapi mtu huulizwa hivyo? Ama kazi yoyote mtu anapokwenda kutaka uajiri, anapokwenda kuhojiwa, kabla ya kuajiriwa kazi anaulizwa kilichoko baina ya miguu yako unakitumia vipi? Hakuna. Kwa nini ni lazima wajitangaze? Na ukiangalia katiba yetu, na nilikuwa namwambia wakili hapa kuwa kama ni haki ya kibinadamu, wote wana haki ya kibinadamu, mpaka mwizi aliyefungwa Kamiti ana haki yake. Saa hizi hata mwizi akikimbizwa na polisi, agongwe na gari, anavuja damu, ana haki ya kimsingi ya kutibiwa bila kujali hatia aliyotekeleza. Tutamtibu, kisha baada ya hapo atachukuliwa hatua za kisheria. Bila shaka hawa lengo lao ni kufanya yale ambayo hayakubaliwi katika mashirika mengine yoyote, kwa sababu ukiangalia katiba yetu inasema every person, every person has this right. Kweni wao hawaingii chini ya every person. Kisha kusema kuwa wakili anapolinganisha nchi 32, nitazungumza sasa kama msomi wa dini. Ukiangalia katika Biblia ama katika Qur'ani, katika wale ambao tunaita watu wa Mtume Lut, wengi walikuwa wameshika hiyo tabia. Haina maana wengi wakilifanya limekuwa ni sawa. Kwa hivyo haijalishi hata ulimwengu, na nazungumza sasa kama kiongozi wa dini ya Kiislamu, haijalishi hata kama ulimwengu mzima watalikubali hili, kama ni baya ni baya. Na namshukuru daktari hapa amezungumza kitaalamu. Ni watu wagonjwa wanahitaji kusaidiwa. Kesho waenda wazimu waseme wagonjwa hawa wanataka kuunda chama chao, tuwape wafisadi, kwa sababu ni jambo lipo tuko nalo. Tunataka kuunda shirika letu la wafisadi, litakubalika? Halikubaliki. Kwa hivyo tunasema wana haki za kibinadamu, lakini kila haki ina mipaka yake. Wamevuka mipaka inayokubalika na maadili yetu.
Asante Sheikh, lakini kuna swali ambalo pia bado nasisitiza uweze kunijibu ikiwa unahisi kwa sasa hivi kuna msukumo. Maanake mpaka tumefikia mahali ambapo tunapeleka hizi kesi mahakamani, tumeona wageni kutoka nje.
Bila na
Mara nyingine imesema kwamba kuna kushurutishwa kwa aina fulani kwa serikali fulani kwamba misaada itawafikia ikiwa mtafanya lengo fulani. Juzi namuona balozi wa Uingereza akiweza kuzungumzia swala hili kwamba hatujakuja kushinikiza mtu, tumekuja kila mtu ana ruhusa ya kufanya anavyotaka.
na na
Kama mataifa ya kigeni hatutashinikiza taifa fulani kufanya jambo fulani ikiwa halitatimiza.
na
Imefikia kiwango hicho ambapo lazima viongozi waweze kulizungumzia swala hili.
Nimrod Taabu, hili jambo liko wazi bayana kama jua kati mchana. Viongozi wanakuja kutoka Marekani na nchi nyinginezo. Unaona kuna njaa, watu wana ukame, kuna tatizo la kiuchumi, tatizo la usalama. Kwa nini wanalipa jambo hili kipaumbele? Tumeona Uganda, kiongozi kutoka nchi za kimagharibi alipokuja, hili jambo amelipa kipaumbele. Hapa pia viongozi walipokuja wanalipa kipaumbele. Kwa hivyo ni wazi bayana, watu wa kimagharibi wangetaka sana sisi kuweza kulikubali hili jambo na kulikumbatia. Kwa hivyo lina msukumo. Wale ambao washatumbukia katika janga hili wangetaka na sisi tuwe katika janga hili tuweze kutupa maadili yetu. Naam.
Hebu tumsikize Rais William Ruto pia na usemi wake kuhusiana na masuala haya ya ndoa za jinsia moja pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua, alafu niwaulize maswali mawili matatu mawakili walioko pamoja nasi.
Tuko na desturi, tunaheshimu katiba yetu, tunaheshimu madini zetu zote.
Ongeza sauti.
Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao, ati na wanaume kuoa wanaume wenzao.
Sasa mama akioa mama mwingine wataambiana nini? Mama mtaambiana nini? Hiyo maneno hatutaki, hiyo ni mambo ya kishetani.
Wakili Komolo, nafikiri moja kwa moja nije kwako wewe pamoja na semi ambazo zimetoka upande huu. Kwa kauli ambayo ametoa kiongozi wa taifa ni kwamba kwa mtazamo wake masuala ambayo yalijiri mahakamani ni masuala ambayo yeye hakubaliani nayo, lakini ukisikiza usemi wake Kuna lipi lingine anaweza akafanya kwa mfano ikiwa atataka uamuzi ubatilishwe kwa mfano? Na najua pia kuna mbunge Peter Kaluma amekuwa katika mstari wa mbele sana kupinga masuala kama haya, na hivi sasa nafikiri kama sikukosea ameazimia kuelekea mahakamani kuweza kufanya ile inaitwa kureview uamuzi wa mahakama ya upeo, ambalo jambo nafikiri ni gumu kwa sababu mahakama ya upeo ikishatoa uamuzi wake inakuwa vigumu kubatilisha. Itabidi mkusanyiko mzima wa taifa kuzungumzia swala hili kama alivyosema Rais William Ruto.
Vile nilivyosema, rais na hawa karibu viongozi wote wanaongea, pengine ndio walipoteza hii kesi, wanaongea juu ya mambo ambayo haikuwa mahakamani. Hakuna mtu amesema mwanamke awe mwanamke Kenya. Hakuna mtu ameenda mahakamani kufanya hivyo. Wao wamefikiria mahali wamefanya ile imekuwa political. Kaluma ni rafiki yangu. Najua Kaluma ni mtu ambaye kizungu inaitwa progressive. Nimeona akienda Twitter anaongea juu ya mambo ambayo kulingana na mimi hata hajasoma ile kesi ilikuwa mahakamani. Na nimesikiza daktari hapa na kasisi. Na nakubaliana nao. Inawezekana kwamba kuna wale wachache kwa hiyo movement. Mimi sio mmoja wapo watu wa LGBTQ.
Unatangaza hadharani
Mimi ni wakili mambo ya human rights. Watu wengi wananijua. Mimi ni wakili wa mambo ya human rights. I'm not a member of the LGBT community. Lakini kazi yangu ni kudefend kila mtu. Nitadefend mama, nitadefend Christian minorities, nitadefend wanawake na vijana na pia LGBTQ. Wakikuja kwangu ni wadefend, nitawadefend. Daktari amesema kwamba pengine kuna wale wako na tatizo ya kiakili.
kiakili.
Yake.
Sijakata. Kwa sababu kwa hii movement pengine pia kuna wale watoto ambao wanakuwa abused na vitu kama hizo. Mimi mwenyewe nimekutana na wale ambao wameniambia hapa Kenya na ng'ambo, wameniambia kwamba wako kwa hiyo movement ya LGBTQ. Wengi ni wa professionals. Wengi wetu hapa Kenya tunatumia hii simu ya iPhone. Mkubwa wa iPhone, Tim Cook, ni lesbian, ni gay. Na tunatumia simu yake, hata rais pengine anatumia simu yake. Unaona? Kwa hivyo kuna wale wako kwa hii movement ambao wameamua kwamba wao ni LGBTQ guys, na pengine kuna mambo ya hormones sijui, pengine ni mambo ya kuchagua kwamba wakuwe LGBTQ sijui. Chenye najua kwamba ni watu wazima, ni watu wako na akili, ni watu wa professionals na wana haki hapa Kenya na ng'ambo kuamua kufanya vile wanavyotaka kufanya. Na ni muhimu kwamba tuache hii mambo ya hapa Kenya tukiwa na tatizo ndogo ndogo tunalaumu foreign agents. Oh, Hillary Clinton came here, anataka kufanya hivi. Oh, Jill Biden came here, anataka kufanya. Hii movement nimekuambia Nimrod iko hapa Nairobi na imekuwa for a very long time. Jill Biden ndiye amekuja juzi. Na Amerika kila wakati Amerika inasaidia Kenya, mambo ya ukimwi inasaidia watu, mambo ya hanga, mambo ya masomo unasaidia watu. Kwa hivyo sio muhimu kwamba tukiwa na shida we externalize too much. Tukubali kwamba tuko na wale hapa Kenya ambao wamejitambulisha kwamba wako LGBTQ group na ni watu wazima. Tukuwakubalie wafanye mambo yao ili wafanye mambo yao sio ngono.
Sijui kama sijui.
Nisikize kwanza, mambo yao sio ngono. Mambo yao ni kuwa wakuwe na organization ambao yale mambo ambao wanataka kusema, kujadilia nao, tuwe na nafasi kuwasikiza. Tunaweza kataa
Nashukuru wakili, umesema mengi, lakini sijui kama unaelewa kwamba katika mtazamo huu jamii kubwa za Kiafrika, jamii ambazo tumeishi muda mrefu, ni kwamba masuala mengine kwa kweli yatamfanya mtu kuingia wivu kwamba nataka nilinde uasili wa jinsi kama jamii tumekuwa tukiishi. Kwa hivyo ikiwa ni masuala ambayo yatatoka nje, lazima niwe na wivu nayo kwamba yasikaribie jamii. Na nitakuja kwako tuzungumzie masuala ambayo pia yanafanyika ughaibuni. Maanake nitakwambia hapa bayana kwamba Uingereza kwa mfano, nafikiri tarehe 23 mwezi wa pili imeweka wazi kwamba ni lazima shule ambazo ni za umma ziwe zinatoa masomo kuhusiana na mahusiano ya jinsia.
public sensitization.
Na si sensitization peke yake. Ni masuala mazito, nitakueleza kwa nini nasema hivyo. Hebu tumsikize Crispin Otieno kidogo. Yuko Kisii anataka kuchangia mada hii, alafu ni mwalike wakili Kivuva naye atoe maoni yake. Crispin, sijui wananchi wanasemaje kuhusiana na mada yetu ya leo huko.
Nimrod, mimi leo hapa nipo katika makao makuu ya kitamaduni katika kaunti ya Kisii ambapo niko hapa na watu wengi tu wakiwa wazee kutoka jamii ya Bagusii. Vile vile niko na vijana ambao tunataka tuzungumzie tu kuhusu mada hii kuu ambao umeleta mjadala si haba katika taifa letu. Nataka tu kuzungumza na baadhi yao hapa, tuzungumza, utatuambia unaitwa nani, kisha maoni yako ni yapi kuhusiana na uamuzi ambao ulitolewa na mahakama ya upeo kuhusu ndoa, kuhusu tu wale watu wa jinsia moja kuwa na muungano wao.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Daniel Ogutu, ni mmoja wao wa Wakisii ambao enyewe ili swala la mambo ya ndoa imeleta furugu, limeleta changamoto mbaya sana kwa culture yetu ya Wakisii. Mwanzo kabisa, mambo ya ndoa ni kitu cha muhimu ama ni jambo la muhimu ambayo Mungu mwenyewe aliumba binadamu, na binadamu tukienda mambo ya Biblia katika kitabu cha Genesis inauza vizuri sana mambo ya ndoa. Lakini kwa sasa binadamu mwenyewe amefunja amri za Mungu, ikiwa hawa wenye wameleta ili changamoto ambayo imejanganyisha binadamu hasa kutoka Kisii, kalija ya Wakisii haiambatani pamoja na hii dhuluma ambayo iliwekwa na mahakama. Ndio ninasema kwamba kama kalija ya Wakisii hapo ndani, vile mimi munaniangalia hivi nyinyi wote Kenya nzima, niko na bibi, niko na watoto ambao ninashughulikia nao wakuje kuwa kama Wakenya wengine. Hili jambo tunasema kutoka mahakama ambao walisema mambo ya ndoa, mume na mume, mama na mama. Ninataka kusema kwa juhudi kwamba hilo ni jambo la uchafu.
Asante sana. Wacha tuweze kusikia kutoka kwa kauli ya ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya kitamaduni Kisii. Wewe bila shaka tunafahamu kwamba hata hapa Kisii kuna wale ambao wako katika muungano ule wa LGBTQ. Wewe kuhusiana na mjadala wa huu unazungumziaje kuhusu hali ilivyo?
Jina langu ni Mwalimu Obino Nyambane, napatikana katika ukurugenzi wa ugatuzi wa kaunti ya Kisii. Hili ni jambo la kishenzi, jambo la dhuluma, jambo ambalo linaleta mambo ambayo yameanza kufanya hata wazee kuangalia vijana mbali kwa ubaya. Ndio sababu nimetumia neno ushenzi. Katika mila, tamaduni na itikadi za Abagusii kama jamii, hata jina hatuna la kuita hili jambo. Hakuna jina la kuita hili jambo. Tumeletewa hii ni pepo mbaya kwa jamii, na tukiongea na akina mama pahali tunapita saa hii ndio gumzo kila mdomo, hii ni nini nafanyika, mwisho wa dunia umeingia, na kweli pengine ni mwisho wa dunia, but when I look at it in entirety, munaita human rights. We have to be human before we talk about human rights. We have to be human. And when we are human, there are things we are not supposed to do. Kuna mipaka ya vitu ambavyo wanyama wanafanya na binadamu wanafanya. Hata wanyama hawajafikia hapo, mbona sisi binadamu?
Alafu wewe kuhusu swala hilo ni njia gani ambao labda wewe ungependa kuwasilisha ili taifa liweze kuzungumzia, liweze kukabiliana na swala hilo?
Mimi kwa sababu hatuelewi sheria kwa undani, siwezi sema walifanya makosa wale ambao walishikilia kunena hayo because of human rights and some things we don't understand. Lakini ningependa we look at natural justice, ile ambayo ni ya kawaida sisi kama Wakenya. Tafadhali tuangaliane kama binadamu na tufanye vitu ambavyo hata Mungu anapenda.
Asante sana. Wacha tupate kauli ya vijana tu wawili.
Kwa majina mimi ni Jackson Osero kutoka hapa Kisii. Tayari nilikuja hapa niombe ofisi ya culture barua, naenda Nairobi kuenda kushuhudia wale majaji wale waliamua surely Koome, Martha Koome, mama. Mama, tunataka watoto, hatutaki tuoane wazee kwa wazee.
Asante sana. Huyu kijana.
Okay, naitwa Steve Omondi. Kile tunasema ni moja. As youths tunakuwa misled and we can't allow this to happen. Tunaongojea, what are we actually waiting for in the next generation? For example, mwanaume ameoa mwanaume. Tunataka ng'ombe, tunaitarajia utuletee mahari. Sasa mimi nikiwa mwanaume, nani atakuja kwetu? Ni mimi ndaenda kwao ama ni atakuja kwetu?
Asante sana. Mama, nataka neno moja tu alafu tuende break.
Mimi ni Anne Nyamasege. Mimi nimekuja hapa Kisii Town kwa culture. Mimi naambia mama Koome, sisi tunataka watoto. Tunataka wajukuu. Haya.
Asante sana. Na mlivyosikia hapo Nimrod, ni hisia tu mseto kutoka kwa wakazi na vile vile wazee kutoka jamii ya Bagusii. Kwa hivyo tutaachia hapo, tutakuwa tukipunga unyunyu, kisha tutakuwa tukirejea na mjadala wetu huu wa leo kuhusu swala hili la jinsia moja.